AHMED ALLY,
Naam, naam.
semaji la CAF,
La CAF.
Rabbaika, rabbaika, assalamu alaikum.
Mtambo wa maneno.
mtambo wa maneno, mzalisha maneno. Semaji, jana kwanza hongereni sana kwa paredi nzuri mliofanya jana.
Asante sana.
Uko live wasemaje?
Uko live kwenye Wasafi FM na Wasafi TV.
Ndio, ndio.
Jana mlipofika pale Jangwani, inasemekana, nataka uthibitisho, kwamba ulitoa maelekezo watu wakachimbe dawa washabiki wa Simba.
Mm.
Kwanza unasemaje juu ya ile kauli uliisema, na kama uliisema ulimaanisha nini?
Na tunasikia wewe ni kiongozi wa kuchimba dawa.
Na wewe mwenyewe ulichimba?
Ulichimba.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, paredi yetu imekwenda vizuri. Kila kitu kimekwenda sawasawa kwenye upande huo. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa mashabiki, na mwitikio wa mashabiki ule ulikuwa unatoa ujumbe mkubwa kwa wachezaji wa Simba, kuonesha ukubwa wa Simba, lakini vile vile kuonesha ni kwa namna gani watu wana shauku ya kupata mafanikio, watu wana shauku na mataji, na ndio maana wameweza kujitokeza kushangilia kombe hili la CRDB. Maana yake ni kwamba wanahitaji zaidi ya mafanikio katika timu yao. Jambo limekwenda vizuri, limemalizika salama kuanzia airport ya Julius Nyerere hadi kituo chetu cha mwisho cha Coco Beach. Tunashukuru hakukuwa na changamoto wala uvunjifu wa amani wa aina yoyote ile, na tunashukuru Jeshi la Polisi Tanzania kwa kutusimamia, kutuongoza barabarani, kutuongoza tupite wapi, tupiteje, na jambo limekwenda vizuri bila usumbufu wa aina yoyote ule. Tuwaombe radhi tu wale ambao jana walikuwa kwenye shughuli zao binafsi wakakutana na msafara wa Simba wakalazimika kusubiri mpaka tupite, lakini tunawashukuru kwa uvumilivu wao, jambo limekwenda vizuri. Turejea kwenye swali lako, umezungumzia kuhusiana na kuchimba dawa.
Ndio.
Lengo kubwa lilikuwa ni kuwaambia watani wetu. Watani wetu wamekuwa wakipata mafanikio msimu huu, misimu karibia mitano hivi, na wamekuwa wakijisifu kwamba wao ni wataalamu wa dawa na mipango mipango na nini kwa ajili ya kuwezesha kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye dhana ya kuwatania kwamba twendeni pale tukachimbe dawa yao ambayo wameiweka pale inayowapa mafanikio ya kuweza kuchukua ubingwa. Na bila shaka mashabiki wa Simba wakafika pale wakachimba dawa ambayo tunaamini inawapa nguvu watani wetu ya kuchukua ubingwa, na tumesha wanyong'onyesha. Baada ya hapo, kifuatacho matokeo ya dawa iliyochimbwa jana, kufukuliwa jana pale, utaona kuanzia msimu unaokuja, utaona namna ambavyo watakuwa wamepoteana kiwanjani, kwa sababu nguvu yao ambayo walikuwa wakiitegemea, dawa zao walizokuwa wakizitegemea, tumezifukua jana.
Kwa hiyo hukumaanisha kuchimba dawa ya kujisaidia, kwa sababu unaongea na mwenyekiti wa kamati ya mazingira ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Na wewe ni mtuhumiwa.
Na nikuulize mwenyekiti, ile na nini ni eneo lako lile Jangwani?
Mimi Dar es Salaam nzima ndo mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira, lakini kata ya Jangwani ni kata Simba ndio mko Kariakoo, ile ni kata ya Jangwani. Mmechimba dawa kwenye jiji la Dar es Salaam. Sasa dawa wewe unatuambia mmeenda kufukua uchawi, si ndio unamaanisha hivyo?
Mipango yao.
Mbona hatujaona majembe pale ya kuchimba dawa?
Kwa hiyo
Ile haichimbuliwi na jembe, ile unachimbua na mkono, na sio tu mkono wa kawaida, ni mkono ambao umejidhatiti, kwa sababu ukifanya maskhara unaweza ukavimba mkono wenyewe.